Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Naamini kwamba utakuwa uko vyema na unaendelea na shughuli za kujenga taifa kama kawaida, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Mozambiki, ukiwa India, ukiwa Oman and wherever you are all over the world. Shukrani za kutosha sana za kufikia hapo ulipo, na wewe ndo mwanafamilia ambaye unaifanya Umela Media inazidi kuwa kubwa zaidi. Brandi inatisha, brandi inakimbiza hivi sasa. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi mno. Sasa fanya hivyo hivi sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa za Umela Media katika masuala mazima ya kimichezo na burudani. Leo ninao taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambao kwa hivi sasa wapo Nigeria kwa ajili ya mechi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya CAF Confederation Cup, mwaka msimu wa 2022 2023, ambapo rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kutoa neno lake kwenda kwa mashabiki kuelekea mechi hiyo inayotarajiwa kuchezwa Jumapili ya tarehe 23 kwa nia kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo. Sasa Engineer Hersi Said amesema kwamba Da Young Africans kwa hivi sasa, kwanza kabisa wanashukuru mashabiki ambao wamekuwa pamoja tokea inaanza michuano ya kimataifa mpaka hivi sasa walipofika hatua ya robo fainali na sasa wanaenda kuitafuta nusu fainali. Lakini vile vile amesema kikosi cha Yanga kipo tayari kwa ajili ya kupambana dhidi ya Rivers United kutoka pale Nigeria, kwa sababu wachezaji wameshaambiwa wazi wajibu wanaotakiwa kutimiza, japokuwa kwa Young Africans tayari wanaamini kwamba wanaweza kuibuka na ushindi mbele ya Rivers United. Hawataki kwenda na historia ya mwaka jana ambayo inaonyesha wazi kwamba Rivers United alipiga Young kwao, wakaja akaipiga Young Africans hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka huu wanakwenda kucheza mechi ya kisasi, mechi ya kuweka historia kwa Rivers United, na lengo likiwa ni kuhakikisha tu heshima yao barani Afrika inaendelea kudumishwa. Anaamini kwamba kwa maandalizi ambayo kama timu wanafanya mwaka huu wanaweza wakafika mbali ya walipo hivi sasa, na anaamini kama sapoti ya mashabiki itaendelea basi mambo yatakuwa vizuri kabisa. Da Young Africans wanakwenda kucheza na Rivers United wakiwa wametoka kupoteza mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Simba Sports Club kwa bao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inaonyesha kwamba wachezaji wanaenda wakiwa wanatambua wazi kwamba wanahitaji kushinda mechi dhidi ya Rivers ili kuwarudisha shabiki wao kwenye njia na kurudisha mioyo ya mashabiki ambayo imevunjika mara baada ya kupoteza mechi dhidi ya Simba, na vile vile kuwafanya wawe na furaha, kwa sababu kama watapoteza mechi mbili mfululizo kwa namna yoyote ile, itawaletea shida hata kwenye michuano ya Azam Sports Federation ambayo wanakwenda kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars, inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hiyo Yanga wanahitaji mechi hii zaidi ya wanavyofikiria, mtazamaji wa Umela Media. Kubwa zaidi ni kwamba Rivers United na wao wameshasema kwamba wamesikia stori za Yanga kwamba mara baada ya kwamba wamepangwa kwenye kundi moja walikuwa wanaichukulia poa, wakiamini kwamba wanaenda kuibuka na ushindi pale Nigeria, lakini Young Africans wanatakiwa kujipanga kwa sababu na wao kama washiriki au washindani wenzao wamekwisha kuhakikisha kwamba wanakaa moto moto kuzuia ushindi wa Young Africans na historia mwaka jana ya kupiga mtu kwao na nyumbani ijirudie. Binafsi mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia Young Africans unaipa nafasi gani mbele ya Rivers United na unaionaje pia katika michuano hii ya kimataifa? Wanaweza wakafika hatua ipi, nusu fainali au fainali, au wanaweza kachukua mshindi wa tatu? Basi ujumbe wako huwe uhusike hapo chini eneo la kutolea maoni na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe, nikukumbushe tena ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo.